Kanisa andalizi, familia ya marehemu Shujaa CJ, wageni, waheshimiwa na Wakristo wote na marafiki, hamjambo. Kwa majina naitwa Eric Wafula. Sana sana wengine wanaongeza Mwangale kwa sababu nimeishi na mjomba tangu niwe mdogo. Kwanza ningependa kuleta rambirambi zangu na za familia yangu na familia ya marehemu Mwangale mzee kina Joe na familia yote ya hawa watu wenye nimetaja kwa familia ya Jirongo. Poleni sana, tumepoteza rafiki wa ajabu. Huyu kwangu ni shujaa. Nilikutana na yeye kama bado ningali kijana mdogo. Kule 1991 kulikuwa na rafiki yake mkubwa sana, yule mjomba wangu niliokuwa napenda sana, tulikuwa naishi na yeye kule Loresho, Joe Mwangale, Cyrus Jirongo, kuna Rajabu Waliaula na wengineo, kina Gideon. Niliwakuta wakiwa kwa hiyo mipangilio za kufanya ile ukarabati ya YK 92. Mimi niliwaona na niliamini Jirongo kwa msimamo wake, sijaona mwanasiasa kama huyo. Mimi nashukuru wanasiasa kina Kirwa. Wakati wenu tulikuwa na wanasiasa wenye wako na msimamo, kina Mheshimiwa Kangumu. Hata mimi Kitale huwa nasema nakaa ngumu tu kama Mheshimiwa Gumo. Kwa nini nasema namna hiyo? Kulikuwa na wakati, ile wakati ya siasa ya Moi, kulikuwa na wanasiasa wenye walikuwa na msimamo, kulikuwa na mambo ya upinzani, kulikuwa na marehemu Mliro, kulikuwa na marehemu Wamalwa, kina marehemu Mudavadi, lakini siasa yenye walikuwa wanacheza ilikuwa siasa ya heshima. Saa hii wanasiasa wameingia kwa siasa ya matusi, wameingia kwa siasa ya mpini. Leo hii mimi nataka kukubaliana na yule mwenye alisema kwamba Mheshimiwa Jirongo, ingawa mimi ni Mkristo, azikwe na tochi. Lakini hiyo tochi waweke maka mingi. Unajua saa zingine kama unatafuta usiku, ukitafuta mwizi, utaanza pengine kumulika mchawi, pengine waangalie mtoto mwenye ameenda kutembea nje. Na ndio Kenya hii, msimamo wenye Jirongo alikuwa nao kwa mambo ya ufisadi, kwa mambo ya ukabila. Trans Nzoia County ni Mulembe Nation. Na tukisema Mulembe Nation, watu wanasahau Mulembe Nation sio Wabukusu, Mulembe Nation sio Maragoli. Hapa tuko na Wakalenjin, hapa tuko na Wakikuyu, hapa tuko na jamii zote. Trans Nzoia County, nadhani Mheshimiwa Gumo utakubaliana na mimi, kulikuwa na meya alikuwa anaitwa Meya Ukulu, wewe mwenyewe hapa, kulikuwa na meya alikuwa anaitwa Murei na wengineo. Sasa saa hii ukiangalia wale viongozi wenye wako mbele, mimi nimeshangaa siwaoni hapa. Leo hii nilikuwa nataka kuambia ukweli, kama kweli mngekuwa na mnapenda Jirongo, hiyo msimamo yenye alikuwa amechukua, sisi leo hii tungekuwa hapa. Na ndio naona hiyo tochi wakati namulika mwenye pengine alimgusa, wache mulike hawa viongozi kutoka Western wenye wanapenda mambo ya ukabila. Wache mulike hawa viongozi wenye wanapenda mambo ya kugonganisha wengine. Mheshimiwa Kirwa, uzuri huyu Eric huwa anasema yeye, niliambia juzi mheshimiwa anatembea, msimamo wangu, wewe ni rafiki yangu kabisa, lakini wakati niliona umeanza dukuduku unaanza kwenda hivi, nikaambia mimi na nilisomea kwa kina Jirongo, wanasiasa wa msimamo. Ndugu yangu Gumo, wewe ni ndugu yangu, tafadhali, tulikuwa tumeanza safari ya kupigana na ufisadi. Tulikuwa tunasema kwamba hiyo tochi mulike kabisa. Mimi nakuomba enda ambia mheshimiwa gavana, yeye ni gavana wa Trans Nzoia County, ahudumie jamii zote. Hiyo basi yenye alikuwa ameanza, sijui nilikuwa sijaona Mheshimiwa Mang'oli, basi imefika wakati ilikuwa inaelekea Nairobi, sisi ndio tulianzisha hiyo basi. Sasa sijui Injini imeharibikia kule Nakuru, sijui mtachukua basi ingine ya kurudi nyumbani ama mtaendelea na hiyo safari. Lakini safari ya State House tafadhali sahau. Kwa hayo machache, na Mungu awabariki sana.
Asante. Unajua wanasiasa ukiwapa nafasi tunakuita Mwangale kwa maana pia mnafanana na mjomba wako na unazungumza kama yeye, ingawaje alikuwa mrefu kidogo kuliko wewe, lakini ni sawa. Eric, kuna watu wengi, lakini ningependa tuseme hivi, tutaenda Lumakanda